Wenyeji wa Nandi wamehamasishwa kuhusu umuhimu wa uwezo wa kusikia, kwamba kutosikia sio mwisho wa maisha. Haya yanajiri wakati ambapo ulimwengu kupitia kwa shirika la afya duniani WHO umeadhimisha siku ya uwezo wa kusikia. Wakazi wanatembea sehemu tofauti mjini Kapsabet kupeleka ujumbe kuhusu namna ya kuimarisha uwezo wa kusikia pamoja na kuwapa vifaa muhimu zitakazowezesha wale wasio na uwezo kuwa ni wenye kusikia vyema.
Imeadhimishwa hapa mjini Kapsabet, ambapo wenyeji wakiongozwa na serikali ya kaunti ya Nandi walitembea kuanzia eneo la Namgoi hadi mjini Kapsabet ili kufanikisha tu siku hii muhimu duniani.
Leo tunaadhimisha siku hii kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kutembea kuanzia sehemu hapa mpaka mahali ambapo tutapata masikizo na matengenezo na mahojiano fulani fulani, ili kuwapa watu nafasi ya kuweza kujua kwamba kuna suluhisho ya shida kama hii. Kwa hivyo sisi kama washikadau ambao tumesaidiana na Nandi County, tunataka leo tuweze kuwaambia watu kwamba ikiwa kuna watoto especially wachanga ambao wana shida ya kusikia, tunawaambia tuwalete hao watoto, tuwapatie njia nzuri ya kuweza kusaidika. Kuna njia nyingi sana ambazo tunaweza tumia kama washikadau, kama viongozi, ili kuwasaidia watoto wetu wasiendelee kuwa na shida za kutosikia kama tuna nafasi nzuri. Kwa hivyo leo tunatembea, leo tunatibu, leo tunaongea, leo tunaambiana jinsi ambavyo tunaweza kusaidiana katika sehemu hii ya Nandi.
Waandalizi wakiongozwa na Steve Kituru wamesema kwamba siku hii ni muhimu na kwamba kutosikia si mwisho wa kusikia, na hivyo basi wenyeji wanafaa kuhamasishwa jinsi ya kuangalia wale ambao hawasikii wamehusishwa katika jamii.
If you have a hearing loss, there is technology, there are interventions, there are ways we can all come together as a country, as a people, as specialists, so that we can help children with hearing loss, we can help adults with hearing loss to be able to lead their lives normally.
I think there's a lot of mobilization that is required for it. I think the great part of today is that it is bringing out sensitizing the population to hearing loss, that it is not a problem you have to live with, it is a problem which can be addressed and solved, and you could go back to living a normal life. Whether you have complete hearing loss or you have partial hearing loss, it can be addressed and solved. You do not have to be sent to a deaf school necessarily. You do not have to be relegated to not participating socially. You can be as participative as anyone else. Technology today allows for such advancements in hearing aids and cochlear implants that someone with a hearing loss can actually be mainstreamed and continue with their lives.
Ni hayo tu kwa sasa, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nandi. Jina langu ni Daniel Korir.